Mtu mmoja ambaye alitakiwa kumdhamini mshtakiwa wa pili katika kesi yenye shtaka moja la jaribio la kuua ambalo washtakiwa wanadaiwa kulitenda mnamo Julai 15, 2024 amejikuta mikononi mwa mahakama baada ya kuonyesha nyaraka za uongo za udhamini zilizoonyesha kuwa makazi yake ni Kinondoni Mwananyamala, huku akijua si kweli kuwa mkazi wa eneo hilo. Hakimu aliyesikiliza shauri hilo alitaka wamuonyeshe nyaraka zao, ambapo mmoja kati ya wadhamini hao wawili ameonyesha nyaraka za uongo na mshtakiwa huyo wa pili kujikuta akikosa sifa za kudhaminiwa, kwani ilionekana makazi yake ni Goba na si Kinondoni, na hivyo hakimu akadai polisi wamweke mahabusu huku akisubiria kutoa uamuzi, akisema ili iwe fundisho kwa wengine wanaofanya vitendo hivyo vya kutoa nyaraka feki. Jina langu ni Amina Rashidi. Endelea kuifuatilia Global TV kwa update mbalimbali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.